Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Jina mimi naitwa Mrisho Nangwa, ni marketing manager kutoka Surveyor Royce Company Limited. Surveyor Royce Company Limited ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji, vimekuwa amini ni upimaji na uuzaji wa viwanja ambavyo vinakuwa vimepimwa kisheria. Kwa hiyo kupitia Madam Linda Promoters, baada ya kusikia fursa hii tukaona ni jambo sahihi, tukajikita kwa mshindi moja kwa moja ili tuweze kumhakikishia anapata sehemu ya kujihifadhi. Kwa namna moja au nyingine, mshindi ambaye anaenda kupatikana anaenda kupata kiwanja ambacho kinakuwa kimepimwa kisheria na pia anafanikiwa kupata na hati yake kwa ajili ya kuanzisha makazi endelevu. Sio mtu mwingi sana kuongea vitu hivi, nadhani hapo panajitosheleza. Kama kutakuwa kuna kingine chochote cha kujiongeza, so far tutaongeza kitu chochote kingine kwenye kuelezea, au kuna yeah, ni hicho tu.
Yeah.
Okay. Nichukue fursa hii kujibu swali ambalo umeliuliza, limeenda moja kwa moja kwa sponsor kwa niaba ya kampuni ya Surveyor Royce Company Limited. Cha kwanza tunachokiangalia ni top 3. Top 3. Wale watatu wa juu ambao watakuwa wamefanikiwa kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro cha Miss Bar Tanzania. Nafasi ya kwanza kwetu tumeipendekeza kwa kiwanja. Kiwanja kitakuwa kwa namba 1, namba 2 kano wa yeye kupata kama ni sofa set au keshi. Of course watatu tutamfuta jasho. Nikisema kufuta jasho bila shaka umeelewa.
Inaeleweka.
Sawa kabisa. Ni hivyo tu ndugu zangu. Kama kuna swali lingine ambalo linanihusu mimi moja kwa moja sponsor, nijibu.
Ajibu hapa kabla hajasema.
Asante sana. Sisi kwanza kabisa tunachokizungumzia hapa ni kitu ambacho kipo, ni fixed. Yaani katika tukiwa tunaendelea katika mchakato wa kumpata mshindi, kuna muda ambao utafikia waamini washiriki wataenda kutembelea kiwanja husika, kwa maana ya kwamba kiwanja ambacho kipo hadi sasa hivi. Na kwa upande wa nazungumzia kiwanja kwa sababu ni lazima wataenda kwa ajili ya kukiona. Tukizungumzia upande wa pili tumezungumzia ni option, it's either cash au wapate sofa set. So it depends na mteja, amini huyo mshindi wa namba 2 mwenyewe atachagua kitu gani. Na of course na kwa watatu imekuwa moja kwa moja tutamfuta jasho, maana tutampa pesa. Lakini kwenye zawadi namba 1 kiwanja, ni kuhakikishie ndugu muuliza swali, sisi tuna viwanja na kama ikitokea tukapendezewa zaidi tunaweza tukafikiria tukampa, kwa sababu kiwanja tunachompa ni chenye ukubwa usiopungua square mita 500. Kwa kama rudia, thamani ya kiwanja ni 4,500,000. Thamani ya kiwanja Mwasonga Kigamboni, kama unapafahamu Kigamboni.
Fursa ya kulipia kidogo kidogo.
Na of course kwenye fursa ya kulipia kidogo kidogo itakuwa ni kwa washiriki wote. Na kwenye fursa ya kulipia kidogo kidogo tutaruhusu, si ndio? Tutaruhusu kulipa kidogo kidogo kuanzia kima cha chini kabisa kisichopungua shilingi 3,000. Thamani zetu za viwanja chini kabisa ni 2,250,000. Hata wewe pia uliouliza swali akaribishwa. Kwako wewe hutokuja kwa vigezo vya umisi, utakuja kwa kulipia kila mwisho wa mwezi 225,000 mpaka miezi 10 inapokamilika, umekuwa umekamilisha kiwanja chako, unapata kiwanja chako. Karibuni sana.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.